Tunapozungumzia kusameheana, twazungumzia jambo ambalo lau lingekosekana katika jamii ya Kiislamu tungeishi waovu sisi zaidi ya wanyama. Ingekosekaniwa nidhamu duniani. Hebu kila mmoja wetu hapa aimagine, afikirie, lau kila aliyekosewa na mwenzake basi ni alipize ama aishi na chuki, kila aliyekosewa. Na tunapoishi sisi kama wanadamu, kama jamii moja, je, yawezekana kweli tuishi kama jamii moja ili hakuna kukoseana? Yawezekana tuishi sisi wanadamu bila kukoseana? Sikwambii jamii, nakwambia nyumba yako tu, wewe na mkeo na wanao. Kweli mwaweza kuishi bila ya mmoja kumuudhi mwingine na kumkasirikia mwingine? Mwaonaje iwe sasa kila aliyekosewa yeye lazima naye alipize ubaya ama abaki na chuki? Tungeishi vipi sisi katika hii dunia? Ingekuwa twaishi kama wanyama ama uadui zaidi, wahshi tena, sio wanyama wa kawaida, wanyama pori wale wa kulana na kutafunana. Lakini Uislamu, hii dini yetu, imekuja kutufundisha sisi maadili. Mwanadamu atakiwa awe vipi? Mwanadamu atakiwa aishi vipi na ndugu zake? Yakitokea haya ya watu kukosana, ya watu kukasirishana, kutusiana, kupigana, tufanye nini? Tufuate njia ipi? Qur'ani imetufundisha nini? Tunaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha jambo la kusamehe. Jambo hili halipatikaniwi ila kwa watu udhama, watu wakubwa, watu wenye nyoyo za kusamehe. Ni watu wakubwa kwa mizani ya Qur'ani, kwa mizani ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu wanaotambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaosamehe. Ndio ukiangalia katika mtazamo wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika zile wasaa Luqman. Luqman alayhi salam ana nyasia zake kwa mtoto wake. Ukisoma sura Luqman utapata Mwenyezi Mungu atueleza Luqman ni nani. Luqmanul Hakim ndivyo anavyoitwa. Alimuhusia mwanawe, jumla ya yale aliyomweleza alimwambia khudhil afwa wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Khudhil afwa, mwanangu, kuwa ni mwingi wa kusamehe, kuwa ni mwenye kusamehe, ili watu waendelee kuishi, gurudumu la maisha liendelee. Bila ya hivyo ingekuwa ni akaba. Kama watu hawasameheani, ina maana lazima yatokea kutokea, wagombane watu, wapigane watu, ama waishi na kurhu na uchukivu. Lakini maisha yaendelea kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu akawafundisha maadili. Miongoni mwa hawa wanadamu wapo na sifa kama hii. Na Luqman kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atueleza kwa ulimi wake, anamwambia mwanawe khudhil afwa, kuwa ni mwenye kusamehe,